Waziri wa Madini Dr. Doto Biteko amepiga marufuku suala la wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu nchini kutumia tripu za magari ya mizigo kama malipo ya mgao wa mawe yanayosadikiwa kuwa na madini ya dhahabu. Badala yake wataendelea na utaratibu wa kutumia mifuko kuhesabika katika mgao huo. Biteko ametoa tamko hilo alipotembelea mgodi wa Ifugandi uliopo wilayani Nyang'hwale mkoani Geita alipofanya ziara kwa lengo la kuongea na wachimbaji hao.
Wote tupate. Kama kuna gharama ya mifuko, fanya hivi, chukua mifuko yako. Nataka niwatengenezee uchumi kidogo. Chukua mifuko, weka mawe yako kwenye mifuko, rundika pale. Simuogopa gharama ya mifuko, gawaneni mifuko yako hii hapa, mifuko yako hii hapa, gari hii hapa. Hii gari itabeba mifuko ya mwenye msimamizi. Tunachukua mifuko yake mingapi? 15. Tunaimimina kwenye lori, tunajua inapelekwa wapi. Tukimaliza anapewa kibali cha hiyo gari, lakini imetoka kwenye mifuko kwenda kwenye lori, apeleke hapo. Hasara iliyopo ni nini? Nyang'hwale kwenye kutorosha mawe mnaongoza mkoa wa Geita katika matukio yako 72. Nadhani 72. Yako mingapi? 72. Matukio 32 yote yametoka Nyang'hwale. Kwa nini wanafanyaje? Mawe yanatoka hapa, unadhani yako hapo, humo ndani na yasiyokuwa na migao na yanayosafirishwa usiku wa manane, yote yanapelekwa. Yakipelekwa yanakwenda mengine Kahama, mengine yanapelekwa kwingineko mnakojua wenyewe. Sasa tuione tu. Yaya. Na nyinyi mtutendee haki kidogo, tusimamiane hapo. Mawe yote yawekwe kwenye mifuko, tugawane mifuko. Mimi hii ni nchi yenu. Rais anataka mfanikiwe, na mimi nataka niwaambie mhakikishe kwamba mnafanikiwa kwenye uchimbaji wenu wa madini. Lakini mwachane na watu wanaokuja kuwadanganya danganya hapo. Kuna watu hapo wanajifanya wanajua kila mtu. Yaani nao tushirikiane na serikali kuondoa. Na sio kwamba waliopewa wamepewa daima dumu. Wakileta matatizo ya kipuzi tunaondoa. Na mimi nimeshaondoa wasimamizi wengi tu. Lakini hawa watu wamewekwa nini toka mwezi? Hii ni wiki ya pili. Hata mwezi hawajamaliza, watu wanasema waondoke. Tuko nani? Kijiji, si ndio? Ile asilimia mwenye shamba inaenda kwenye serikali ya kijiji. Shida itakayotokea kwa hawa watagombana. Watagombana kesho tu. Ukarangia mwenyekiti kwanza na kukupindura. Wakila mkana wana aina mwenyekiti mwenyewe leo wao bilola bakuru wamegize. Hayo nielekee utaratibu mzuri kwenye mgao huo upatikane mgao. Kama msimamizi anawakusanyia asilimia ya kijiji, hiyo ya kijiji ipatikane, tuwaletee maendeleo watu wa Ifugandi. Wajenge madarasa hizo hela, wajenge zahanati hizo hela zitakazopatikana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kwa majina naitwa Alhaji Mtole Adamu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Nyang'hwale. Mheshimiwa Waziri wa Madini, naomba nitumie tena nafasi hii nimkaribishe ndani ya kijiji cha Ifugandi. Hii ni sehemu ya pili. Tumemaliza sehemu ya kwanza kwa wachimbaji wenzetu sehemu za Mahaji ambayo iko Msalala, na hatimaye tumewafikia ndugu zetu hapa wana Ifugandi. Mheshimiwa mgeni rasmi, itambulike kwamba sekta ya madini ni sekta inayoongoza tuseme kwa kuajiri ama watu wanajiajiri mmoja mmoja. Hawa wote unaoona hapa, kila mtu ana shughuli zake, lakini wote tunafanya sehemu ya madini. Niwapongeze sana ndugu zangu kwa kujitokeza kwa wingi kuja kumsikiliza mgeni wetu ambaye ni waziri wa madini. Najua tunayo na sisi mengi ya kusema, lakini pia yeye ndiye amefungasha ujumbe mzito. Lakini pia niwaambie ndugu zangu wana Ifugandi, serikali ya Chama cha Mapinduzi ni serikali sikivu, na ndiyo maana tunaona leo hii Ifugandi ilikuwa ni historia kuingia, ilikuwa mpaka utikise kichwa, lakini barabara yetu imeweza kutengenezwa sasa hivi inaingilika. Haya yote ni matunda mazuri ya Chama cha Mapinduzi.
Awali mwenyekiti wa mgodi huo Jumanne Misungwi akitoa elimu kwa wachimbaji hao aliwaeleza kuwa serikali kupitia Wizara ya Madini haitumii mfumo wa kukusanya kodi kupitia tripu ya gari za mizigo.
Serikali inafanya mnada hadharani, yaani inakuja na poromondo. Hata kesho tutakwenda kuwagawia. Kama kuna watu wana mawe yao wakapakieni, angalau upakie hata mifuko 100, uangalie mfumo wa kesho unavyofanyika, ili kusudi ujue kwamba hivi hapa nabakiwa na nini. Sijui mmeshanielewa? Haujanielewa? Mtanielewa tu nafikiri. Ikishapakia mawe yake mle, inachotaka mawe yahesabike ili kusudi uweze kuchukua asilimia yake 0.07 kwenye 100 inachukua mifuko 7. Sijui umeshanielewa? Kwenye 100 inachukua Sasa wewe umemwaga likifusi itachukua asilimia gani? Na haifanyi kazi kwa makadirio kwamba nakadiria hapa ili rundo ili trip hii ni mifuko 50. Nakadiria kwa sababu ukisema ukadiria hata gari zinatofautiana. Sio umeshaelewa? Haya, utakuta nani jingine sio la fuso, kwa sababu humu mnatofautiana kiwango cha fedha cha uzalishaji. Kuna mwingine anapiga trip ya gari ya tipa, mwingine apigi trip, utakadiriaje? Uongo jamani? Utakadiriaje? Kwa hiyo yenyewe inafanya kazi vitu vinavyohesabika kama vidole hivi kinahesabika.